Hiki ni kitabu cha Waamuzi 2:17. Nasema, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioendea baba zao waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Rakaa Kadash. Yahawa ni jina lake Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina lake mnayemwita Yesu bila kujua jina lake ni Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Rakaa Kadash ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kwenye kona nne za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo tunakuja na somo linalosema Ukristo na dini zingine ni ibada za miungu. Kristo na dini zingine ni ibada za miungu. Na kama tunavyojua sasa hivi Kristo umeenea kila mahali na wana wa Israeli wengi wamejiingiza kwenye hizo dini kiwemo na Ukristo, ambapo huko sasa kwa kuwa Wakristo na kuabudu katika hizo dini zingine ikiwa Uislamu, Budha na Ukristo, huko wamekuwa wakifanya zambi ya kuabudu miungu mingine ambayo pia ni zambi ya uasherati. Kati napita siku moja juzi aliona gari fulani imebandikwa hapa ni Mbeya Tanzania. Ni Mbeya Tanzania. Sema Yesu atukuzwe, akaweka hiyo picha hapo wakimaanisha huyo ndio Yesu. Wanayemuita Yesu, lakini wao wakimaanisha kwamba ni Yahawashai. Lakini kwanza hiyo picha au mtu anaonekana hapo, huyo sio Yahawashai na wala haonekani hivyo. Huyo ni Mungu wa wazungu ambao wazungu waliwaletea ili mwabudu. Na hiyo picha hiyo ni ya picha ya Caesar mmoja anaitwa Borgia ambaye anatoka kwenye Borgia family. Caesar Borgia au Kaisari Borgia, ambao yeye ndo akajifanya, na hayo ndio makufuru ambayo yanazungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Akajiweka mahali pa Mungu akajiweka mahali pa Yahawashai. Wazungu akajiweka mahali pa Yahawashai, kwa sababu Yahawashai sio mzungu. Yahawashai anatoka kabila la Yuda ambalo ni moja ya makabila ya wana wa Israeli, na wana wa Israeli ni watu weusi, sio wazungu. Na Yahawashai mwenyewe ni mweusi, sio mzungu, wala hana nywele za kunyooka kama alivyo huyu hapa shoga huyu. Lakini watu huyu ndo wanamwabudu mpaka wanasema atukuzwe. Atukuzwe kwa huyu. Huko ndio kufanya uasherati, huko ndio kuabudu miungu.
Na kutangaza uasherati. Huko ni kufanya uasherati, kwa sababu uasherati uko wa aina mbili. Kuna spiritual, uasherati wa kiroho, kuabudu miungu mingine pia ni uasherati na adhabu yake unapaswa kufa, kama ilivyo uasherati au uzinzi wa kimwili, adhabu yake pia unatakiwa kufa. Kwa hiyo ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa Budha, ukiwa ukiabudu miungu mingine tofauti na Yahawa wa Yahawashai, ina maana wewe unafanya uasherati na hiyo miungu, unatakiwa uangamizwe. Kwa hiyo nasema hivyo. Mfano tumesoma kitabu cha Waamuzi 2:17 inasema lakini hawakusikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine. Kwa hiyo kwa kuifuata miungu mingine, hapo unafanya uasherati. Wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile waliiendea baba zao, kwa sababu baba zetu sisi walikuwa wakimwabudu Yahawa wa Yahawashai, walikuwa hawamwabudu Yesu mzungu. Walikuwa waabudu kwenye Uislamu, walikuwa waabudu kwenye Ukristo, walikuwa wanamwabudu Yahawa wa Yahawashai. Naendelea, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Amri ipi? Amri mojawapo ni ile ambayo inaambia tusiabudu miungu mingine. Siabudu miungu mingine, Kutoka 20 na mstari wa 5 inasema tuanzie mstari wa pili, inasema Kutoka 20 mstari wa pili inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. We are not supposed to have another gods, other gods. Tunatakiwa tumwabudu Yahawa wa Yahawashai peke yake. Usijifanyie, mstari wa 4 anasema usijisanie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya jua, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Kwa Mungu atakuangamiza kwa kuabudu miungu mingine. Mungu atakuangamiza kwa sababu hiyo ni dhambi, na ni dhambi ya uzinzi kama tulivyoona. Kuitumikia miungu mingine ni dhambi ya uzinzi. Hawa watu hapo wanafanya dhambi ya uzinzi, uasherati. Huu ni uasherati kama ulivyo uasherati mwingine. Huu ni uasherati kama ulivyo uasherati mwingine. Tusome kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati 5:25 nasema, nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao, kaenda kuabudu miungu mingine. Kwenda kuabudu miungu mingine, kwenda kuabudu Yesu mweupe, unaenda kuabudu miungu ya wazungu, miungu ya wazungu, miungu ya Wachina, miungu ya Wahindi. Mungu wetu sisi ni Yahawa wa Yahawashai, na Yahawashai sio mweupe. Uasherati. Uasherati. Sema Ezekieli 16:15 anasema, lakini uliutumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Kila Mungu anaokuja wewe unamudu. Kwenye Uislamu tupo, kwenye Ukristo tupo, kwenye Budha tupo, kwenye meditation, kwenye kila aina ya dini nakuta Wanaisraeli wapo. Kila Mungu tumeshafanya naye ukahaba.
Ezekieli 16 na 26 inasema, tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Kwa hiyo hivi tunavyofanya tunamkasirisha Mungu wetu Yahawa Yahawashai. Ezekieli 16:29 inasema, pamoja na hayo umeongeza mambo yako ya kikahaba katika nchi ya Kanaani mpaka ukadolo, wala hujashibishwa kwa hayo. Hatujalizika bado mpaka tunaamua kubandika kwenye magari kumtangazia Mungu wetu kwamba sisi ni makahaba. So with that I will say shalom.